Tuguse dakika hizi kidogo moja tu, inaitwa nomadic spirit. Nomad is a civilian area. Nomads, it is a ground area whereby nobody was owned. Hakuna mtu ameown hiyo area. For instance, in the border of Tanzania and Namanga and Kenya, hapo katikati kunakuwa na nomad area. Na ukiangalia hakuna mtu anaijengaga. Ukienda katika Uganda na Kenya kuna mahali kunaitwa Malaba. Ukienda huko hata kunakuwa na mapoti holo mengi. Juu Kenya haiwezi tengeneza na hiyo haiwezi tengeneza. Na ukikimbilia nomad area hakuna askari aweza kukushika. Halo? Unapata? Wakenya hawezi kushika, it is a safety area. Two, nomads, it is a type of a clan or a tribe whereby they migrate from places to places that they did not own. Ni aina ya kabila ambaye huhama sehemu kwa sehemu. Hiyo ni another translation. Ambaye hawajamiliki. Are we together? So waweza pata wewe umefuatwa na hiyo roho. Waweza kuwa wewe binadamu, waweza kuwa wewe unanisikiza siku ya leo, waweza kuwa umefuatwa na spirit of nomad. For instance, unapata wewe ni brother umeoa. In-laws wako wanakuja wanachukua chakula, wanalala kwako, ukijaribu kuuliza ni nini? Unasikia anakwambia huku ni kwa brother yangu, jaribu tutakula. Kama ni kwa mama, unapata ya kwamba wewe huyu ni msichana wetu. Pesa zote ni zetu, sisi ndio tumpeleka. So hiyo boma yako imekuwa nomad family. Na hata ujaribu kufanya nini, hakuna kitu, utaishi na uchungu wa roho juu ya kuona pesa zile umeleta hata watoto wako uangalii juu in-laws ama watu wa plot ama watu wanakuja wana trespass kwako. Why? Because there is people migrating from places to places. Or it is a civilian area where nobody can answer them or stop them. Unapata ya kwamba kanisa hii ikiwa nomad church, hii kanisa yaweza kuwa nomad church. Mtu aweza toka hapa achukue microphone. Haleluya, tumwamini ni mwimbaji. Hata haina mipaka. Unapata kanisa yaweza kuwa haleluya, msikubali madhabahu yenu ikuwe ya nomad. Muulize umeingia aje record ikue. Usikubali nyumba yako ikuwe nomad. Utapata bedroom yako imelalwa na auntie yako, imelalwa na auntie yako. Wewe mzee ukiingia unauliza your wife anakuambia nimevaa. Si unajua huyu ni sister yangu na ndiye amenisomesha. Anafaa kukula chochote anataka. Si unajua huyu ni my brother in law. Unafaa unajua. So nyumba yako imekuwa nomad. Kanisa yenu imekuwa nomad. Anybody can come and preach. Anybody aisaidia hapo na afanye kazi. Why? It is a civilian area. Nobody is above all. Bwana apewe sifa. Ingine illustration ni kwamba kuhamahama. So waweza mtu ambaye mimi ndio nilikuwa nimeanza reli, nikajenga nyumba fulani, nikatoka hapo nimekuwa, nikatoka hapo nikakwenda, nikatoka hapo. Lakini unapata ya kwamba ndani yako kuna nomadic spirit. Na ndipo unapata ya kwamba Mungu akatokea Gideoni. Na alipotokea Gideoni alimwambia hivi, you mighty fella. Akamwambia kwa nini unaita shujaa? That is the book of kitabu Judges 6. Bwana apewe sifa. Anamwambia mighty fella. Anamwambia hapana, kwa nini unaniita shujaa? Akamwambia wewe ni shujaa. Gideoni akamwambia mashamba yetu imeshukuliwa na sasa sisi tunatafutaga ngano. Tusome kidogo katika kitabu ya Waamuzi 6.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwamori uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, Mbona mambo haya yote yametupata?
God bless you. Hebu tuendelee. Je, Mungu ako pamoja na wewe? Ako pamoja aje na mashamba yetu iliyochukuliwa? Kwa hivyo waweza fanya nomadic. Waweza kuwa na spirit ya nomad. Hadi wana wa Israeli walipewa mashamba na wakawa, lakini wa Midiani, Midianites, wakaja wakatransform masomo ya huyu mtoto, akafanya akuwe mtu ambaye haelewi kitu. Mtu alikuwa na destiny mzuri. Bible inasema hapo chini, tuendelee mistari ya 13.
Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, si yeye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
God bless you. Si unaona sasa? Mababa zao kunasikika story, walikuwa na mashamba, walikuwa wanakunywa maziwa, lakini unapata ya kwamba hawa chochote wanafanya wanaficha, ama chochote wakipata wanaficha. So they don't have the permanent places. Amen. They don't have the permanent places. So they are taking this place, they run away from another places. How many people walio hapa wanaishi na kibarua? How many mtu walio mahali pale ameishi na bahati? Hata akitoka hapa hajui kama kesho atarudi kazi. How many people wameishi na engagement? They don't have a permanent family. Leo umeengagiwa na mtu, kesho ina break up. Kesho unafanya hivyo, ina break you up. Unajenga hapa, unaambiwa kiwanja iko na kesi. Baada unatoka hapa, unaweka kazi hapa, hujui mahali pale utakuwa. Why? Wamidiani wanawafukuza. You don't have a permanent places. Gideoni akamuuliza, wewe utafanya namna gani? Hapo Bible inasema ya kwamba akamwambia, sasa nataka ujue wewe ndio Mungu wangu. Kama ni ukweli uko na sisi na utaturudishia mashamba yetu tuwe na permanent, you have to fight Midianites. Roho ya Wamidiani ndiyo hii nomadic ya kukuhamisha hamisha. Wewe unaishi wakati wote ukikimbizwa hapa. Ukienda ukifanya kitu unakimbizwa hapa. Ukitoka hapa unakimbizwa hapa. Ukitoka hapa unakimbizwa hapa. Ukifanya hii unakimbizwa hapa. You cannot let people to see what you have done it yesterday. Baada ya miaka 2 huwezi onyesha watu kile umefanya. Hata ukiulizwa, wewe unaonekanaga uko Nairobi, wewe unaonekanaga uko Amerika, wewe unaonekanaga uko Dubai, lakini ukirudi huku, wewe unaonekanaga uko kwa ndoa, wewe uko kwa biashara, lakini huwezi elezea baada ya mwaka anything that you have done. Why? Juu wewe umekuwa nomadic, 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 nomadic. Unakaa hapa unatolewa. Kwa hivyo you cannot build anything because unajua kesho utahamishwa. Huwezi kuwa na kitu, ama hata kama uko naye pale utaweka, watu wanakuja wanakula. Juu tunasikia a nomad area, it is where anybody can come and possess your blessing. Anybody aweza kuja na aseme ni kwake. Kwa hivyo unaga kitu chako. Inyoso waweza kuja, watu wa Kibera wote waweza kuja, watu wa Lang'ata waweza kuja, watu wa Italy waweza kuja, Safari Park, Uhuru Park, ama any community area. Wewe umekuwa kama anybody aweza lala hapo. Kuna mtu naongelesha? So kuna mtu ako na roho ya nomadic hapa. Na hiyo ndio tunapigana naye. At least ukijua ya kwamba umetolewa roho ya nomad, utaona what you did last month. Hata kama hutafanya kitu kubwa, utaona shilingi zako 10 kitu imenunua. Utaona mia yako kile imefanya. Utaona kiroho. Hivi utaona the spiritual nomadic. Utaona kweli na leo nimeomba, baada ya kitu nimeona nimeinuka. Sikuwa naelewa maombi, sikuwa najua kusoma Bible, sikuwa nashika scripture. Saa hizi nimeishika na nimeweza ongoza mtu. Unajua you are not spiritual nomadic. Hallelujah. Siku ya leo tuendapo tukutana Friday, naamini ya kwamba tutasoma pale mistari ya 15.
Mstari wa 15 inasema, akamwambia, E Bwana, Nitawaokoa Israeli jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Mungu akamwambia, nataka uokoe kwenu katika nomadic spirit. Yeye anamwambia, kumahonokia na kii, nitawaokoa na nini? Na mimi sina kitu. Kwetu ndio wadogo sana. Katika kabila ya kwetu hatuna nguvu, lakini Mungu hakuwa anataka nguvu, alitaka kuwapigania katika spiritual nomadic. Elewa, elewa vita yako ya kiroho iko aje. Utakayeielewa, Mungu hataki matarakta, hataki mabunduki. Utakayegundua that you have the nomadic, kesho utashinda na utaokoa kwenu. Oh, haleluya. Naamini msikilizaji wangu mahali pale unanipata. Naamini mahali pale ulipo. Mwanafunzi unaenda kurudi shule. Wewe mzazi ambaye unasema hujui utaenda aje. I believe wewe ndoa yako imekuwa ikihamiwa. Kila mtu aweza kuja aingie kwa kiroho na apike mayai, aisende na achinje bila kuulizwa akisema ni kwetu, ni kwa sister yangu, ni kwa watu gani, ni kanisa yetu. Hapana, kanisa haitakuwa ya nomadic. Kila mtu aweza trespass, kila mtu aweza sema ni yao. Kanisa si ya mtu, kanisa ni ya Mungu. Ilindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba si ya baba yenu, baba ni yako. Ilinde na uichunge ili kesho ionekaniwa. Sema Bwana Yesu nikomboe na roho ya nomadic ya kuhamishwa hamishwa na kila mmoja kunitawala na kuposesi baraka yangu. Nisaidie siku ya leo, hata leo kama vile uliambia Gideoni utamshindania, nishindanie na roho ya nomadic. Baba wa mbinguni, naomba kama vile ulimwagilia Gideoni nguvu, mwagilia kila mmoja nguvu ya kushindana na nomadic spirit ambaye ninaamini ya kwamba inatusumbua katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja yuko hapa, ukapatie moyo wa kuendelea na utushindanie Yesu. Tunaenda kinyume na roho ya nomadic ya watu kukalia baraka zetu, nomadic ya kukula magonjwa yetu, nomadic ya kukula mali zetu, nomadic ya kupigana na sisi, kutuhamisha na kutupandisha katika places to places kule kulio dry. Bwana utusaidie na ukabariki kila mmoja yuko hapa, akapate mema na akapate mazuri. Tuendapo katika Friday and Sunday, tukomboe na hii roho kwa jina la Yesu Kristo, omba na kuamini. Karibuni sana, Mungu akawabariki.
Usikose chakula, chakula cha kiroho.